Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili. Hii ni miongoni mwa miendelezo ya tiba mbalimbali au maelekezo ya vitu mbalimbali, ikiwemo masuala ya ndoto, masuala ya mambo ya baruj, masuala ya mambo ya tiba mbalimbali. Na hapa ninataka kuwaeleza tu kidogo kiufupi kuhusu vitabu vyangu. Kitabu hiki kinaitwa Uchawi wa Zamani. Hichi kitabu kina namba 1, kina 2, kina 3. Vitabu hivi vinapatikana madukani kwangu insha Allah kwa bei rahisi. Utapata kujua vitu vingi kuhusu masuala ya miti mbalimbali, wanyama mbalimbali, kuhusu masuala ya herufi, utaitumiaje herufi za abjadi ili kuweza kusaidia. Hiki hapa ndicho kitabu namba 2 yake ambayo ni Uchawi wa Zamani namba 2, na hii hapa ni Uchawi wa Zamani namba 3. Hivi vitabu vinafuatana, vinapatikana dukani kwangu insha Allah. Pia kuna kitabu hiki kinaitwa Sayari. Kitabu hiki cha Sayari ni kitabu ambacho kinazungumzia masuala ya nyota. Hii ni tafsiri ya Abu Ma'shar al-Falak. Inaelezea kuhusu masuala ya buruj, mtu mwenye nyota fulani maradhi yake ni yapi na atibiwe na dawa gani, na msimu wake wa kuugua ni msimu gani, aoane na mtu gani, na pia akioana na mtu gani anaweza kupata mikosi au mabalaa, kitu kama hivyo. Na pia kuna hii hapa ni tafsiri ya Juzuama, ni kitabu kikubwa ambacho kimefasiri uzuri kwa undani zaidi. Pia ninacho kitabu cha Funguo. Hii Funguo ina namba 1 pia na namba 2. Kama una kifungo, umefungwa kichawi, masuala yako ya kazi hayaendi vizuri, nyota yako imefungwa, una kibano, ufanye nini ili kuweza kujifungua? Hapa haihitaji kwenda kwa tabibu, unajifungua wewe mwenyewe kwa kutumia kamba, kwa kutumia mayai, kwa kutumia nazi inshallah. Pia hiki kitabu kinaitwa Shiker. Hiki Shiker kina namba 1, kina namba 2. Hii ndiyo namba 1, alafu ina namba 2 yake. Inaelezea kuhusu jinsi ya kuweza kumtizama mtu, jinsi ya kuweza kutizama maradhi, jinsi ya kuweza kutizama na safari nitafika salama kwa uwezo wa Allah, na nina kitu nataka kukifanya nitafanikisha au hapana. Hii ni Maajabu ya Abujedi. Maajabu ya Abujedi ni kitabu ambacho kinaelezea kuhusu zile alifu, b, t, f, maajabu yake inafanya nini, herufi alif inafanya nini, alifu b inafanya nini, inatibu nini, na herufi gani, herufi za kike na herufi za kiume. Herufi zinazogawanyika ni herufi za kike, herufi zisizogawanyika ni herufi za kiume. Hii tutaipanga vizuri katika kitabu cha Maajabu ya Abujedi namba 3. Hii namba 1, hii ni namba 2 insha Allah. Halafu hiki kitabu pamoja na hiki hapa vinaitwa Mjarubati. Mjarubati iko namba 1, namba 2 na namba 3. Vitabu hivi vina mambo mengi sana. Hivi vitabu ndivyo vya nadhani katika vitabu vya mwanzo mwanzo kutoa, kikiwemo cha madawa. Hiki kitabu ndivyo nimevitoa, vina mchanganyiko wa mambo mbalimbali inshallah. Bismillah. Hivi vitabu ni vya ndoto. Vitabu hivi vya ndoto ni kitabu ambacho kinachosimulia ndoto. Mfano, ukaota masuala mbalimbali, labda umeota umetumbukia kwenye kisima, inamaanisha nini? Unaota unaogelea, inamaanisha nini? Unaota unaumwa na mbwa, maana yake ni nini? Umeota umeugua hadi umefariki, maana yake ni nini? Inshallah tutazidi kueleweshana katika mambo mbalimbali. Vitabu viko vingi, nadhani nitakomea hapa kwa leo. Kama utahitaji zaidi na zaidi, tuwasiliane kwa simu nambari 0657 555550, na ofisi yangu inapatikana Buguruni Malapa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.